Habari za wakati huu mwana michezo, karibu sana tujimwaemwae kwenye ulimwengu wa kimichezo, hasa tukizungumza stori kadha wa kadha. Jina langu naitwa Alwatan Abdulaziz Akipanduka. Fanya hivyo kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram @alwatan_Abdulaziz. Karibu sana. Miongoni mwa stori ambazo zimeongelewa sana ama zimetrend katika mitandao ya kijamii hasa mara baada ya mchezo wa Simba ambao wameshinda magoli 3-1 dhidi ya Namungo FC wauaji wa kusini hawa kule Ruangwa mkoani Lindi kumalizika. Sasa zikaja stori nyingi sana, Benard Morison na kufanya mambo yake bwana, watu wakasema Benard Morison apewe ulinzi bwana, kwa maana ameichangamsha sana ligi yetu ya Tanzania, ligi kuu soka Tanzania bara. Kama unaungana na watu ambao wanasema Benard Morison apewe ulinzi kwa sababu ameichangamsha ligi yetu ya ligi kuu soka Tanzania bara, utacomment hapo mara baada ya makala hii kutamatika. Karibu sana tuzungumze story kadha wa kadha. Miongoni mwa picha ambazo zimetrend sana siku ya mara baada ya mchezo wa Simba dhidi ya Namungo kumalizika ni picha ya mtoto huyu, ni ball boy ambaye ameonekana akishangilia magoli yote ambayo wekundu wa Msimbazi Simba wameyafunga katika lango la Namungo FC. Huyu ni mtoto mdogo kabisa ambaye yeye ni msaidizi wa kuokota mipira ambayo yote inayotoka nje ya uwanja, yani inapotoka yeye huwa anaiokota na kuiweka mahali sahihi kabisa ili wachezaji wasipate tabu kwenda mbali kabisa kufuata mipira hiyo. Hawa anaitwa maball boys. Lakini kitu ambacho kimewastaajabisha lakini kimewafurahisha watu wengi sana kutoka kwa ball boy huyu ni kushangilia na kupiga makofi kila goli la wekundu wa Msimbazi Simba lilipoingia katika wavu wa Namungo Football Club wa uwaji wa kusini bwana. Sasa mimi nimekuletea hisia za mashabiki kadha wa kadha ambao walishuhudia picha hiyo ikiweza kutrend kabisa, lakini mara baada ya peji ama kurasa kadhaa kadhaa za Instagram zikiweza kuposti picha ya mtoto huyu na kuandika maneno kadha wa kadha. Sasa mara baada ya kurasa kadhaa kuweza kuposti, watu wakawa na comment bwana na kupitisha katika peji tofauti tofauti. Kuna peji ya wanamichezo anasema kwamba hii ndio timu ya wananchi, hawa wengine wa matopeni tu wanabebana airport kwa machera kwa sababu ya kufunga mlango Morison kusepa kwa kijiji cha Utopolo. Haya ni maneno tu bwana, lakini comment ambayo anasema kwamba huyu kashangilia magoli yote, tena lile la Morison karuka ruka kabisa. Huyu anaitwa Haika Mcharo. Lakini pia yupo jamaa anaitwa Daho Maxi Cloudy, yeye anasema kwamba alafu baadaye awe refa huyu mtoto akose kupendelea kweli. Hili swali bwana kama limekugusa kidogo pia unaweza kwa comment mara baada ya makala hii kutamatika. Lakini Dennis Julius 571 anasema kwamba dogo amechagua upande sahihi. Lakini Hamza Omari moja anasema kwamba picha hii iwekwe maktaba kwa kumbukumbu. Hawa wengi sana wameweza kushangilia bwana, wameweza kufurahia. Lakini kuna mtu anaitwa Steve 735944 anasema dogo kashangilia magoli yote, hakika Simba na Yanga hamna kama timu, hakuna timu kama hizo bwana. Hizi ni comments za mashabiki. Sasa wote niambia hapa, umepokeaje mara baada ya kuona tu dogo akishangilia namna hii? Umepokeaje? Hisia zako zimekuwaje? Umepokeaje picha hii na kuiona ikiweza kutrend kabisa katika mitandao ya kijamii? Lakini ukipata nafasi ya kumshauri mtoto kama huyu, utamshauri kitu gani? Acha tupige story nyingine bwana. Miongoni mwa safu za ushambuliaji za ligi kuu soka Tanzania bara, timu zote zinazoshiriki, basi unaweza ukasema Simba ni miongoni mwa timu ambazo zina safu ya ushambuliaji, safu bora kabisa ya ushambuliaji. Hapa nikukutanishe tu na Meddie Kagere, nikukutanishe tu na Chris Kope Mushimba Mugalu pamoja na El Capitano John Raphael Bocco. Meddie Kagere mwenyewe ana mabao 11, lakini mara baada ya John Raphael Bocco kufunga goli moja dhidi ya Namungo naye amefikisha magoli 11. Jumla atakuwa magoli 22 hivi sasa. Lakini Chris Kope Mushimba Mugalu ana magoli 9 kunako ligi kuu soka Tanzania bara, hivyo Simba inakuwa imefunga magoli 61 katika VPL, huku washambuliaji wake watatu Meddie Kagere, John Raphael Bocco na Chris Mugalu wanakuwa wamefunga magoli 31. Ndio safu ya ushambuliaji pekee ambayo ina magoli mengi kabisa. Huu tatu mtakatifu naona kama mambo yanaanza kutaradadi hivi, mambo yanaanza kuwa vizuri. Lakini miongoni mwa story ambazo zilikuwa zimeteka pia hisia za watu wengi sana ni mara baada ya Hassan Dilunga kuonekana akiperform vizuri kabisa mara baada ya kukaa kimya kwa muda mrefu sana kwa sababu ya ufinyu wa nafasi ambayo umekuwa ukimfanya akae nje ama akae bench kwa muda katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa dakika zake 9 tu zilitosha kabisa kuipa thamani jezi ya Simba. Makala ziliandikwa nyingi sana zikisema kwamba dakika 9 za Hassan Dilunga zilitukuka, yani dakika 9 pekee zimetosha kabisa kuyajaza ama kuijaza lita machozi kwenye mboni za wana wa Kusini Namungo Football Club. Wakati anatokea benchi Hassan Dilunga alifanya maajabu ambayo vibibi na vibabu kunako milima mifupi ya Ruanga vikistaajabu bwana. Dilunga alihusika katika magoli matatu yote ya wana Msimbazi. Fanaka na faraja tele zilitawala kwenye nyuso za wekundu, kisha jasho na damu la Nzigamasabo Steve kiungo punda huyu wa Namungo FC likakosa maana, ambapo yeye alifunga goli lake la kwanza kabisa, lakini Hassan Dilunga akaliondoa maana lile goli la Nzigamasabo Steve. Lakini Benard Morison naye anakuambia mwite jina lolote lile baya ama zuri, lakini watu wa soka wanamuita Super BM3. Angalia goli ambalo lilifunga katika mechi ya Namungo, unaweza kusema kwamba Benard Morison is a classic player. Wengi wanakosa kumfananisha, lakini watu wanasema bwana we, hiyo tarehe 3 ya mwezi wa 7 kama itatokea kweli mechi ikachezeka, basi kuna timu huenda mimi na nakuu maneno ya watu bwana, huenda kuna timu isiingize tena timu uwanjani. Haya ni maneno bwana kutoka katika mitandao ya kijamii, lakini kitu ambacho pia kinaongeza kabisa chachu katika kikosi cha Simba ni ari na nguvu ya John Raphael Bocco ambaye yeye akitoka benchi, akiumwa, akifanya chochote, lakini ukimweka uwanjani atakupa kile ambacho unakitaka. Na hapa nimeamua kukudodosa tu na kukupitisha katika mitandao ya kijamii, lakini habari kadha wa kadha zikiweza kutrendi bwana kupitia mitandao ya kijamii. Hii hapa ni Shutikali TV, ukurasa pekee wa YouTube ambao unaweza ukapata habari za kimichezo zilizokamilika kuanzia mwanzo mpaka mwisho, yani from intro to outro. Alwatan Abdulaziz niite hivyo kupitia ukurasa wangu wa Instagram, pia andika Alwatan_Abdulaziz tuweze kupiga story kadha wa kadha. Nikutakie tu utazamaji mwema wa video zinazofuata bwana. Kwa heri, karibu na asante sana. Karibu sana Shutikali TV.